Ya leo tumekuja kwa ajili ya kushirikiana na wananchi wa Mwambani. Kwa tunawashukuru sana kwanza kwa kutuona sisi kama kikundi cha Nguvu Moja, na hivyo tumekuja kwa ajili ya kushirikiana nao. Kwanza kabisa tuwapongeze kwa hatua hii ya kutengeneza barabara, na tutoe wito tu kwa jamii kwamba unaposhiriki shughuli zozote za kijamii binafsi ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tuliguswa hasa baada ya kutembelea eneo lenyewe ambalo walitualika, kwa sababu tunapoalikwa huwa tunafika eneo na kucheki. Tuliguswa kwa kweli kwa namna ambavyo eneo lilivyo. Kwa hiyo walivyotuambia kwamba tayari wana vitu, na sisi tukaona tutoe muda wetu na nguvu zetu kwa ajili ya kuja kushiriki. Lakini pia wametupa ombi la kuchangia baadhi ya vifaa, na hivyo sisi kama Nguvu Moja tumesema tumelipokea na tutashiriki, tutawaletea mahitaji ambayo tutaweza sisi kama wana Nguvu Moja. Kabisa niseme tu kwamba kikundi chetu cha wana Nguvu Moja ni kikundi cha wanaume, kinahitaji watu ambao tutashirikiana kuifanya kazi ya jamii. Kazi ya jamii ni unaweza ukafanya kazi, kumbe kwenye ile jamii kuna ndugu yako. Kwa hiyo unapokwenda kufanya unakuta pia umemsupport ndugu yako.
Tunaisapoti serikali yetu na tutaendelea kufanya hivyo kwa kila sehemu tutapohitajika, kwa sababu sisi ni nguvu moja. Kwa ajili sisi tumekuja kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wote. Tumejitolea, tumejitokeza kama unavyoona wana nguvu moja hapa tulivyokaa hivi na nini unavyoona wote, kuna mzee wangu hapa. Kwa hiyo tunapiga kazi kwa kusema kweli. Kwa hiyo tunachokiomba tu serikali wazidi wapite katika kutembelea haya mazingira, katika kuangalia sehemu za barabara ni mbovu.
Tukiugua usafiri ni shida, wagonjwa mpaka wanafika wanapata umauti kwa kukosa huduma ya usafiri. Lakini tukajitahidi wananchi, mara ya kwanza kuanzia mwaka 2015 tukapasulisha mawe, tukamwaga slipu za mawe. Hili eneo lote lilikuwa ni korongo, maana ilikuwa limeshajitengenezea kama mkondo wa maji. Tukatengeneza, tukapasua mawe, tukajaza mawe kama slipu 30 na kwa pesa ya wanawakazi wa huku. Baadaye tena tukaingia awamu ya pili, tena tukasomba mawe kidogo tukakwama. Awamu ya tatu tena ndio tumeingia tena mwaka jana mkuja mwaka huu ndio tumepasua tena mawe, tumenunua mawe, tumesomba, tumepanga.
Kama tulivyojiamulia kwamba tuwe tunafanya kazi hii angalau mara moja kwa wiki. Sasa kwa maana hiyo, kilio chetu tulipiga kelele, Mheshimiwa mbunge Angeline Mabula akawa amekisikia akatusaidia mifuko kama 200 hivi. Tunatoa shukrani kwake, tunatoa shukrani sana, tunatoa shukrani kwa Chama cha Mapinduzi, tunatoa shukrani vile vile kwa rais wetu, angalau aendelee kutawala, vile vile tuendelee kusikilizwa, na vile vile tunaomba tuungwe mkono katika shughuli hii, maanake barabara inacheza kama kilomita moja, zaidi ya kilomita 1. Hivyo nguvu yetu wananchi tunazidiwa, tunatakiwa tulete kokoto, tulete mchanga pamoja na sementi.
Nadhani mmeweza kuona jitihada ambazo wananchi wanazifanya, jitihada jinsi ambavyo ofisi ya serikali ya mtaa imefanya mpaka ofisi ya mbunge. Tunamshukuru sana pia Mheshimiwa diwani wa kata ya Mecco, Mheshimiwa Kisanga, aliweza pia kutoa lori moja la kokoto. Tunamshukuru sana, tunashukuru pia viongozi wa serikali ya mtaa waliweza kushika kwa kutoa mifuko ya sementi pia na pesa taslimu. Tunashukuru sana kwa tunaalika wadau mbalimbali mkoa wa Mwanza na hata nje ya Mwanza waweze kutuunga mkono kwa jitihada hizi za wananchi ambao hawajasubiri serikali ije ifanye. Wameanza kwa nguvu zao, serikali ikaona ikaja kuweka mkono.